Tunasalia anga ya kimataifa. Raia wa Urusi wanapiga kura kuanzia hii leo katika uchaguzi wa rais utakaofanyika kwa muda wa siku 3 na unaotarajiwa kumkabidhi Rais Vladimir Putin muhula mwingine wa miaka 6 katikati mwa mzozo unaoendelea nchini Ukraine ambao inaonyesha unazidi pia kusambaa ndani ya ardhi ya Urusi. Saumu Njama na taarifa kamili.
Vituo vya kupiga kura vilifunguliwa saa 2 asubuhi hii leo kwenye rasi ya mashariki ya mbali ya Kamchatka na vitafungwa Jumapili saa 2 jioni katika eneo la Kaliningrad nchini Urusi linalopakana na Poland na Lithuania. Katika ujumbe wa kabla ya uchaguzi uliotangazwa kwenye runinga ya serikali, Putin amewataka raia wa Urusi kumuunga mkono licha ya kile alichokitaja kama kipindi kigumu kwa taifa hilo. Matumaini ya kiongozi huyo wa Kremlin yameongezeka wakati wanajeshi wake hivi karibuni wakipata ushindi wao wa kwanza kwenye uwanja wa vita huko Ukraine baada ya kipindi cha takriban mwaka mmoja, huku wapinzani wote wakuu wa Putin wakiwa wamekufa, wakiwa gerezani au hamishoni. Matokeo ya kura hayana shaka yoyote. Uchaguzi wa maoni ulioendeshwa na kituo cha televisheni cha serikali umeonyesha kwamba Putin alipata zaidi ya asilimia 80 ya kura. Ushindi huo utamruhusu kukaa madarakani hadi mwaka 2030, ukiwa muda mrefu zaidi kuliko kiongozi yeyote wa Urusi tangu Catherine the Great katika karne ya 18. Uchaguzi huo hata hivyo unafanyika huku kukiwa na ukandamizaji mkubwa dhidi ya upinzani, vyombo huru vya habari na makundi maarufu ya haki za binadamu, na kumfungulia mlango Putin wa kudhibiti kikamilifu mfumo wa kisiasa. Raia wanapiga kura vituo karibu 100,000 kuanzia hii leo hadi Jumapili ndani ya taifa hilo na kwenye maeneo yaliyonyakuliwa na Urusi huko nchini Ukraine katikati ya vita vilivyoingia mwaka wake wa tatu sasa. Sergei Aksyonov, mwanasiasa wa Urusi anayehudumu kama mkuu wa Crimea, baada ya kupiga kura alisema:
Естественно, поинтересовался, как
Nimepiga kura hivi punde kwa mustakabali wa Urusi. Hali ni nzuri, ni siku nzuri, uchaguzi unafanyika, kila kitu kinakwenda kulingana na mpango. Tunapiga kura kwa mustakabali wa Urusi. Piga kura yako kwa mustakabali wa usalama, maendeleo ya kiuchumi, maisha na afya ya watoto na wajukuu zetu.
лет назад во время исторического референдума.
Huku haya yakijiri, watu wawili wamejeruhiwa katika mashambulizi kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine karibu na mji wa Belgorod leo Ijumaa. Kupitia mtandao wa Telegram, Gavana Vyacheslav Gladkov amethibitisha tukio hilo, huku Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikisema kuwa makombora 7 ya Ukraine yalivurumishwa katika mji huo.
Mzozo wa Mashariki ya Kati. Wizara ya Afya ya Ukanda wa Gaza inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema hii leo kuwa watu 20 wameuawa na wengine 155 wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya Israel. Watu hao walikuwa wakisubiri kupokea misaada inayohitajika mno katika eneo hilo lililozingirwa, lakini Israel imekanusha taarifa hizo. Bakari Ubena anasimulia.
Wizara ya afya huko Gaza imewashutumu wanajeshi wa Israel kwa kufyatua risasi kutoka kwenye vifaru na helikopta wakati wa Palestina walikuwa wamekusanyika kaskazini mwa jiji la Gaza. Mohamed Gurab, mkurugenzi wa huduma za dharura katika hospitali moja kaskazini mwa Gaza, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wale aliowaita vikosi vya uvamizi vilifyatua risasi dhidi ya watu waliokuwa wakisubiri msaada wa chakula. Mwandishi wa habari wa AFP alikuwa kwenye eneo la tukio, alishuhudia miili kadhaa pamoja na watu waliokuwa wamepigwa risasi. Jeshi la Israel hata hivyo limekanusha kuwafyatulia risasi watu hao na kusema kuwa taarifa hizo ni za uongo na kuongeza kwamba inatathmini tukio hilo kwa umakini. Hayo yanajiri wakati Umoja wa Mataifa ukionya juu ya tishio la njaa huko Gaza. Juhudi za kuwasilisha chakula na misaada mingine zimeongezeka, zikiwemo juhudi za angani na baharini kwa kupitia katika nchi za Jordan, Israel na Misri. Mashuhuda wamesema meli ya misaada ya Uhispania ya Open Arms iliyosheheni takriban tani 200 za chakula kilichotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Marekani la World Central Kitchen WCK imewasili katika pwani ya Gaza mchana wa leo. Abu Isa Ibrahim Filfil ni mkazi wa Gaza, anasema wanausubiri mno msaada huo kwa maana watu wanakufa njaa, na anataraji kwamba msaada wenyewe utawatosheleza.
أنا بدي أوديها لأولادي.
Nahitaji msaada kwa ajili ya watoto wangu. Nataka kuishi na wasife kwa njaa. Wamekuwa wakila mimea ya porini, Hakuna mkate, hakuna chakula hapa Gaza. Namaanisha huu ni mwezi wa Ramadhani na hakuna kitu. Kila kitu ni ghali sokoni na hakuna bidhaa. Unaona hali hii baada ya miezi 5 au 6 ya vita, hata kama kungelikuwa na bidhaa, basi hakuna pesa ya manunuzi. Kwa mapenzi ya Mungu wataleta chakula cha watoto. Hilo ndilo tunaloomba.
مش أكتر من هيك.
Lakini mapigano makali yanaendelea baada ya wapatanishi kushindwa kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Waislamu wa Ramadhani. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema leo Ijumaa kuwa nchi yake inaendelea na juhudi za kujaribu kufikiwa kwa mpango wa kusitisha mapigano huko Gaza, kuruhusu misaada zaidi na kuwawezesha watu waliohamishwa kusini kurejea eneo la kaskazini. Kundi la Hamas limewasilisha kwa wapatanishi pamoja na Marekani pendekezo la mpango wa kusitisha mapigano linalohusisha kuachiliwa kwa mateka wa Israel wakiwemo wanawake, watoto, wazee na mateka wagonjwa. Lakini pia kundi hilo linahitaji kuachiliwa kwa wafungwa wa Kipalestina wapatao 700 na 1000. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema hapo jana kuwa pendekezo jipya lililowasilishwa na Hamas bado limegubikwa na kile walichokitaja kuwa matakwa yasiyotekelezeka.
Na sasa tuelekee Afrika, kanda ya Afrika Mashariki. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na wenzake wa Uganda Yoweri Museveni na wa Kenya William Ruto kujadiliana juu ya mustakabali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuelekea uundwaji wa shirikisho la jumuiya hiyo yenye nchi wanachama 8. George Njogopa na mengi zaidi katika taarifa yake ifuatayo.
Taarifa iliyotolewa na Ikulu jana usiku ilisema viongozi hao pamoja na kujadiliana kuhusu mtengamano wa jumuiya hiyo, pia walisisitiza umuhimu wa kuharakisha hatua ya ukusanyaji maoni ya wananchi ili kufikia hatima ya kuundwa kwa shirikisho la kisiasa la jumuiya hiyo. Taarifa inasema viongozi watatu ambao mkutano wao haukutangazwa wanataka maoni ya wananchi yaakisi namna wanavyotaka juu ya muundo pamoja na maeneo yanayopaswa kuzingatiwa wakati wa kuandaa rasimu ya shirikisho hilo la kisiasa. Imefahamika kwamba hatua kama hiyo tayari imefanyika katika nchi za Burundi, Kenya na Uganda, lakini bado haijafahamika hatima ya nchi nyingine wanachama ikiwemo Rwanda na Sudani Kusini zilizosajiliwa ndani ya jumuiya hiyo zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kuanzishwa kwa mchakato kunaweza kuibua hisia nyingine nchini Tanzania ambayo raia wake wengi wamekuwa na wasiwasi huenda rasilimali kubwa ya ardhi ikawa mikononi mwa wageni. Hali hiyo inatajwa kukwamisha mchakato wa awali ulioanzishwa wakati wa utawala wa awamu ya 4. Akilitizama suala hilo, mhadhiri wa chuo cha diplomasia Dennis Konga anasema ingawa wananchi wako tayari kuingia katika shirikisho hilo, kigugumizi kuhusu jambo hilo bado kimeendelea kusalia miongoni mwa wananchi wengi.
Hofu imekuwepo, lakini bado hii haionyeshi kushindwa au kushindikana kwa jambo hili kuweza kufanyika, hata kama pia ukubwa wa jumuiya yenyewe ya Afrika Mashariki unazidi kuongezeka.
Ama msukumo unaotolewa na viongozi hao kuhusu kuharakisha mchakato wa shirikisho la kisiasa unakuja katika wakati ambako mivutano kati ya baadhi ya nchi wanachama ikiendelea kutokota. Kumekuwa na ukosoaji mkubwa unaotolewa kwa baadhi ya wachambuzi wa mambo wakilaumu kukosekana kwa utashi wa kisiasa ndani ya viongozi wa nchi wanachama kuitafutia majawabu mizozo hiyo kabla haijavuka mipaka. Mataifa kama DR Congo, Burundi na Rwanda yamekuwa katika mivutano ya muda mrefu na jumuiya yenyewe haijajitokeza hadharani kulisemea suala hilo. Kwa maoni yake, mchambuzi wa mambo Nicholas Clinton anasema kwamba hali hiyo inatoa ishara pengine viongozi ndani ya jumuiya hiyo hawatembei katika kauli moja.
Baada hakuna uongozi wa pamoja kuhakikisha kwamba hii jumuiya inaweza kuunda shirikisho la kisiasa ambalo hivi karibuni au muda mrefu sana tumekuwa tukilisikia. Kwa hiyo kwa maoni yangu naona kwamba hakuna jipya zaidi tu wamekuwa wakikaa kubadilishana mawazo, lakini na kama lipo litatokea muda mrefu sana.
Jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki iliyoasisiwa na nchi wanachama watatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Hii itakuwa ni jaribio lake la pili kutaka kufufua shirikisho la kisiasa baada ya kuasisiwa upya mnamo mwaka 1996 baada ile ya awali kuvunjika. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.